Ninawashukuruni kwa kuja ili kuweza kutimiza hili jukumu ambalo liko mbele yetu. Majina yangu naitwa Amani Lugila Kajuna. Ndani ya mkoa wa Mbeya ni mstaafu wa mwenyekiti mstaafu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya 2012 2017. Lakini pia nilikuwa mwenyekiti wa shirikisho la vijana wa vyuo vikuu wa Chama cha Mapinduzi kwenye mkoa wetu. Siku ya leo tarehe 14 nimekuwa miongoni mwa waliojitokeza kuweza kuomba ridhaa kuwania nafasi ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya, nafasi ambayo kwa mujibu wa katiba ipo wazi, na nimefanya hivyo kwanza kwa kutimiza jukumu langu la kikatiba kama mwana CCM, kijana wa Chama cha Mapinduzi, mwana Mbeya, mtu anayekipenda Chama cha Mapinduzi kweli kweli, ambaye zaidi ya nusu ya umri wangu nilionao sasa umetumika kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo basi nimeona wakati huu ni wakati mwafaka, sio wakati ule ambao tunasema vijana ni taifa la kesho. Sasa hivi ni vijana wa taifa la kesho, lakini wakianza na leo. Kwa hiyo nimechukua fomu leo na nitairejesha kuomba ridhaa ya chama changu. Pamoja na hayo, ninatambua dhahiri kabisa pasipo na shaka kwamba kuna jukumu kubwa mbele yangu endapo nitapewa ridhaa na vikao kuweza kugombea. Kuna majukumu ya kufanya. Jukumu la kwanza na la msingi ni kusababisha kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinakuwa imara ndani ya mkoa wetu, imara kiitikadi, kupata nguvu ya wanachama. Maana chama chochote cha siasa ni watu. Tunahitaji watu zaidi ya 2,900,000 wa mkoa wa Mbeya, tunatamani wakiunge mkono Chama cha Mapinduzi. Na ili waweze kufanya hivyo, na sababu nyingi zipo, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndio chenye serikali, miradi mingi imefanywa kwenye mkoa wetu, mabilioni ya shilingi yanakuja ndani ya mkoa wetu kwa ajili ya elimu bure, pesa zinakuja kwa ajili ya afya, na juzi tumejengewa tu hospitali ya rufaa ya wanawake kubwa, serikali ya Mama Samia imeleta pesa kupitia Chama cha Mapinduzi. Mradi mkubwa wa maji wa bilioni takriban 50 kutoka Kiwila unaanza kujengwa. Tumepewa zaidi ya kilomita 36 za barabara njia 4 kwenye mji wetu wa Mbeya. Mabilioni ya shilingi yanakuja hapa. Sasa tutulie, tuache chama chetu kiharibike? Tunapaswa tupatikane vijana wa kuweza kusema, kusimamia na kuhakikisha maisha ya Watanzania wanaoishi Mbeya wanaendelea vizuri. Basi hiyo ni moja ya dhima iliyonituma, kwamba bahati nzuri mdomo wa kusema ninao. Chama cha Mapinduzi kimetusomesha vijana na serikali yake imetusomesha, ufahamu upo, kufanya kazi tunayo, wana Mbeya hawana mashaka na mimi. Jukumu kubwa la chama chochote cha siasa ni kushinda dola. Hatuna biashara nyingine. Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya na Tanzania nzima hatuna biashara nyingine zaidi ya kushinda dola. Na CCM ina hali, ina nia, ina uwezo na utayari wa kuendelea kushinda dola, na Watanzania wanaiamini.
Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu inakutangazia wewe kijana wa Kitanzania mwenye umri wa miaka 15 hadi 35. Je, ungependa kujiunga na mafunzo ya ufundi stadi katika fani mbalimbali ambayo serikali inagharamia ada kwa 100%? Fika leo katika vyuo vya ufundi vya mikoa na wilaya vilivyopitishwa na serikali kutoa mafunzo ili kuchukua fomu. Maombi yawasilishwe kuanzia tarehe mosi Novemba hadi tarehe 14 Novemba 2023. Orodha ya vyuo vya ufundi stadi vitakavyotoa mafunzo haya inapatikana katika tovuti ya www.kazi.go.tz. Vijana wenye ulemavu wanasisitizwa kuomba fursa hizi na watapewa kipaumbele.
Tangazo hili limetolewa na Katibu Mkuu, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu.